Sayansi na teknolojia na uvumbuzi ni vichochezi muhimu vya jamii yetu inayozidi kuongezeka kimataifa na kidijitali. Nimefarijika sana kuona kwenye baadhi ya maonyesho tumekwenda mpaka kuangalia na wale watoto ambao hawajaanza kabisa shule, kwa maana ya kwamba tunaanza kuplug ile STEM kwenye cartoons.
Kukiwa kuna inequality katika access ya digital skills, hiyo inequality inapelekea pia kuwa na inequality kwenye mambo ya opportunities. Ule uvumbuzi unaonyesha kabisa ile gap ya kwenye opportunity inaanza kupungua.
Ukiangalia thamani ya ubunifu afu kalinganisha na wabunifu wenyewe, unagundua kwamba nchi yetu ni tajiri kwa vipaji. Vipaji hivi tutaviendeleza ili ubunifu sasa ugeuke kuwa fursa za ajira na fursa za vipato kwa mtu mmoja mmoja na pia kwa taifa kwa ujumla.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Digital Club ni klabu ambayo inalenga kuwafungua vijana au kuwaelezea vijana kuhusu teknolojia na habari. TCRA imelenga kuanzisha klabu hizo kwenye vyuo na mashule ili kuwapa vijana uelewa teknolojia ya habari ni nini, ina faida gani na wanawezaje kuitumia katika kutengeneza maisha yao ya baadaye au katika kuendeleza vipaji vyao walivyonavyo. Digital Club imeanzishwa na TCRA na imeanza kuwa distributed kwenye shule mbalimbali na vyuo mbalimbali. Sisi hapa ni member wote wa Digital Club wa JR, na tunajivunia kukua kwenye klabu hii kwa sababu tunapata fursa mbalimbali. Kwa hiyo ningeweza labda kusema umuhimu wa Digital Club kutokana na mada ya kwamba Digital Club inasaidiaje vijana na taifa kwa ujumla katika uchumi. Kwa mimi, kwa mawazo yangu, naona kwamba kwa sababu vijana wa sasa hivi ndio taifa la sasa na la kesho, na teknolojia imechukua wigo mpana sana kwenye kila kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tukianza kuwafundisha vijana namna ya kuitumia teknolojia vizuri, namna ya kujiendeleza katika teknolojia vizuri, tutakuwa na taifa la baadaye ambalo ni zuri sana, linaloweza kutumia teknolojia kwa kujenga uchumi, kwa kujenga mambo mbalimbali. Ukiangalia, tukichukulia mfano sasa hivi biashara nyingi zinafanyika kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo bila kuwa na vijana ambao wanajua kufanya biashara mtandao, tutakosa sana mapato baadaye, tutakosa vijana wa kufanya kazi baadaye. Tunaangalia sasa hivi kuna kazi nyingi sana zinafanywa na akili bandia zinazotengenezwa. Kwa hiyo bila kuwa na vijana kama hao wanaoweza kutengeneza, wanaoweza kuibua mambo kama hayo ya kusaidia jamii kwenye nyanja mbalimbali, nadhani hatutafika kule tunapotaka kuwa taifa la sasa na taifa la kesho.
ICT for Future Smart World. Nani anajua maana ya smart world?
To me, hiyo ICT for future smart world nilivyoelewa ni kwamba yani we are using ICT ili baadaye tuje kuwa na dunia ambayo everything itakuwa inaenda systematically kwa kutumia the same technology.
Hapa leo tumeweza kujifunza ni namna gani tunaweza tukatumia TEHAMA, kwa mfano kutumia robots kwa ajili ya kilimo, na tuweza kuongeza mapato zaidi katika sekta hiyo.
Pia tumeweza kuonyeshwa jinsi wasichana tunaweza tukafanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukawa engineers katika sekta mbalimbali.
Tumejifunza pia mabadiliko ya dunia kutokana na teknolojia.
Nowadays our world is all about technology. Kwa it is very important for the girls kujua most about technology.
Na nime encouraged kuchukua ICS na kusoma masomo ya science kwa ajili ya maendeleo ya taifa yangu na kwa mimi mwenyewe pia katika maisha yangu ya baadaye. Na hapa sasa hivi naelekea shambani kujifunza zaidi jinsi ya kutumia ICS katika kuproduce more in agriculture.
Vifaa vya IT hapa tunavitumia kwenye vitu gani? Tunavitumia kwenye kucontrol temperature, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol maji, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol nitrogen.
Tumeangalia upandaji wa hoho za njano, nyekundu na za kijani. Nimegundua jinsi gani naweza nikayaweka masomo yangu katika upandaji huu, hasa somo la ICT.
Nafurahi kuona TCRA wako mstari wa mbele katika kuandaa eventi za namna hii kwa sababu ni za msingi sana.
Masomo ya sayansi ni masomo mazuri sana kwa sababu yana application nyingi sana kwenye maisha ya kawaida, yana application nyingi katika sekta nyingi za maisha, katika uchumi, katika biashara, katika afya, zaidi na zaidi, hata kama sio sasa.
Umuhimu wa Digital Club katika kusapoti teknolojia ya habari na mawasiliano kama ilivyoanzishwa na TCRA. Ukijaribu kuangalia kinachotuponza watu wengi au kinachopelekea watu wengi tunashindwa kutengeneza fursa mpya ni kwa sababu ya kukosa uelewa namna hizo fursa mpya zinatokea wapi ama hizi fursa mpya tunazipataje.
Kuwepo kwa Digital Club kunawasaidia wanafunzi kujua vitu ambavyo vinahusiana na TEHAMA, na wao waweze kupata hamasa kwamba na wao wanaweza kugundua kitu au kufanya chochote ambacho kitaweza kuwasaidia jamii inayowazunguka kwa kupitia hiyo TEHAMA ambayo watakuwa wanajifunza.
Mfano, katika nchi za wenzetu watoto wadogo wanajifunza kutengeneza hizi online games, online tutorials. Hasa kama nchi ya China, watoto ndio wamezidi kufanya nchi ya China kuwa na kipato cha hali ya juu, yani kwenye upande wa online marketing. Hii ni kwa sababu wamewekeza sana kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano.
Kwenye club mkiwa na sera mojawapo ya kwamba kuwe kuna fluent project, kwa hiyo inasaidia ya kwamba invasions zinakuwa nyingi. Utakuta huyu ameenda kuinvent project yake ambayo inafanya kitu hichi, huyu ameenda kuinvent kitu ambacho kinafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni faida mojawapo ya kuwa na digital club kwenye shule au institute.
Digital clubs zinatuwezesha sisi vijana kukutana kwa pamoja, kuchanganya mawazo yetu, tukaunda kitu kimoja kizuri tu na kinaweza kikatatua shida katika jamii.
Kuna kitu tunaita kipaji. Kila mtu ana kipawa chake tofauti tofauti. Inawezekana mimi na knowledge fulani lakini sina kipaji cha kipaji fulani. Mtu mwenye kipaji akapata knowledge, ndo kinatokea kitu kinaitwa discovery. Anaweza akadiscover kitu ambacho kilikuwa hakipo, kwa hiyo kikaja kama wazo ambalo watu wakaweza kuinvest na lile wazo likaleta faida katika nchi. Kwa hiyo hiyo ni namna gani Digital Club inaweza kusaidia uchumi wa kukua kwa uchumi wa nchi kwa kutokana na ideas ambazo zitakuwa discovered au zitakuwa introduced kutoka kwenye hizi digital club mbalimbali. Digital Club hapa JR, kuna Digital Club Dar es Salaam, kuna Digital Club Mwanza. Wa Mwanza watatoka na idea yao, wa Arusha watatoka na idea yao, wa Dar watatoka na idea yao. Ile ideas ambazo zitakwenda zikiwa implemented zitakwenda kuchagiza maendeleo ya kiuchumi. Sisi tumekuja na mfumo labda wa umwagiliaji shamba. Hiyo ni maendeleo ya kiuchumi kwa sababu shamba ukipata miundombinu mizuri ya kumeneji shamba lako unapata mazao mengi. Ukipata mazao mengi umepata faida nyingi, umeingiza kipato katika taifa. Kwa hiyo namna gani Digital Club inasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu, miongoni mwake ni kupata ideas mpya kutoka kwa members mbalimbali ambao wana contribute katika hizi digital clubs.
Watuwezeshe vijana sana sana kwenye mavyuo, watuongezee vifaa zaidi, maana bila vifaa hatutaweza kutengeneza Programs tofauti tofauti, na hizi programs zenyewe ambazo tunategemea tutatengeneza ni kwa manufaa ya jamii kwa ujumla. Tukikaa kwa pamoja, tukikutana, majadiliano ambayo huwa tunayafanya ni positive.
Kwa dhumuni la Digital Clubs wanalenga au TCRA wanalenga kupeleka elimu kuanzia ngazi ya chini kwa taifa zima, wawe na uelewa wa kutosha kuhusiana na teknolojia ya habari na mawasiliano, na sio kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kila mtu anawaza kuwa rubani, kila mtu anawaza kuwa daktari. Wanasahau kwamba dunia ya leo kila kitu ni teknolojia ya habari na mawasiliano, kila kitu sasa hivi ni digitali. Tunazungumzia swala la simu janja, tunazungumzia swala la vishikwambi. Ukijaribu kuangalia umuhimu mkubwa wa teknolojia katika sensa iliyopita tuliotoka kufanya majuzi, kila kitu kimekuwa categorized, kimekuwa organized through teknolojia ya habari na mawasiliano. Hakukuwa na sababu ya kukusanya taarifa kama tulivyokuwa tunakusanya katika sensa zilizopita kwa kutumia kalamu na makaratasi. Sasa hivi teknolojia ya habari na mawasiliano imeweza kurahisisha sensa, imefanyika kwa kipindi kichache sana, na tukakusanya taarifa ambazo tuna uhakika asilimia kubwa serikali inaweza ikatumia vizuri na kuweza kujua uelekeo wa nchi yetu unaelekea wapi. Na yote haya yamewezekana kwa sababu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. So kupitia digital clubs, klabu hizi zikisambaa kote Tanzania kupitia kuanzia elimu ya ngazi ya chini kabisa mpaka ikafika na vijijini kwa ujumla, tuna uhakika elimu itasambaa duniani kote au Tanzania nzima kwa ujumla. Wote tutakuwa aware na namna gani teknolojia imekuwa na mchango mkubwa sana katika serikali yetu, katika dunia kwa ujumla.
Kwenye mawasiliano tunakutana na kitu kingine tunasema cyberspace. Ukiingia pale unakutana na mambo mengi sana. Ukienda unataka kujifunza ujasiriamali, unataka kujifunza kuwa mbunifu, utatoka na elimu kubwa sana. Lakini ukienda bila kujiandaa, unataka kufanya nini kwenye mtandao, unaweza ukatoka pia umeharibikiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunatakiwa twende tukiwa tumejiandaa kuvuna mazuri mengi yaliyokuwepo pale. Ndio maana leo tunaona mtu ambaye yuko darasa la 6 naambiwa ametengeneza app, amefanya kitu fulani huko kwenye cyberspace. Kwa siku hizi hatushangai kusikia mtu ameanza kuwa na kampuni yake akiwa mwaka wa pili chuoni. Zamani zile tulikuwa na club za hesabu, tulikuwa tuna clubs za physics, clubs za chemistry, English, club mbalimbali. Sasa tumeongeza klabu ya digitali.
Klabu hizi zimekuwa zikisaidia kuhakikisha watu wanatumia mawasiliano katika kujiletea maendeleo na hivyo kama taifa ili tuweze kufikia uchumi wa kidigitali.
Sisi kama wanafunzi ambao tumepata fursa ya kuwa katika Digital Club, tuweze kuwashika mkono wenzetu waweze kuungana nasi ili changamoto ndogo ndogo ambazo wanapitia mtandaoni, kudukuliwa, social engineering, cyberbullying, tunaamini kwa pamoja tunaweza tukasaidia kuzitatua.
TEHAMA ina positive impact nyingi sana kwa sisi vijana na kwa taifa letu kwa ujumla. Mfano mimi hapa leo hii nikimaliza hapa chuo cha JR, nikitoka nje ya JR naweza kwenda nikajiajiri au nikaajiriwa. Katika ile hali ya kuajiriwa au kujiajiri, kile kipato nachokipata in case kama labda nimefungua kampuni au nimeajiriwa serikalini, kile kipato changu kinakuwa kinasaidia kulipa kodi mbalimbali katika taifa. Kwa namna hiyo, mimi kama kijana kupitia TEHAMA au ile knowledge ya TEHAMA nilionao inasaidia kukuza uchumi wangu na taifa kwa ujumla.
TEHAMA imeleta mapinduzi makubwa na ni chanzo cha ajira kwa vijana wengi. Pia inasaidia hata manyumbani pia, pale ambapo kunakuwa na changamoto inaepusha gharama au ina save cost, kwa sababu huenda masuala yanahusiana na TEHAMA ungeenda kumtafuta mtaalamu kutoka nje.
kwa ajili ya kushughulikia hilo tatizo. Lakini ukiwa na kijana, ukiwa na mtu aliyobobea katika TEHAMA katika familia pia inakuwa inasaidia kwa namna moja au nyingine. Vijana wanakuwa wanapata ufahamu au wanaweza kugundua vipaji vyao au kijana anaweza kufanya nini kupitia TEHAMA. Kama sasa hivi tunavyofahamu, ulimwengu wote uko katika kiganja, kwa maana ya kila kitu kinaenda kidijitali.
Mimi nina ubunifu wa vehicle parking system ambayo hii system nimeibuni kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo madereva katika kutafuta parking. Mfumo wangu upo kidigitali zaidi kwa sababu mtu anatumia online kuweza kupata nafasi za parking. Huu mfumo wangu unasaidia cha kwanza kuingiza mapato, pato la taifa, kuingiza pato la mtu mmoja mmoja. Pia inasaidia kusevu muda kwa kuwa muda ambapo mtu anaweza akatumia muda wake kufanya mambo mengine ya kuingiza kipato. Kwa hiyo kama teknolojia inakuwa na sisi inabidi tukue, tuache ile mambo ya manual, uanze kutafuta parking, hii unatafuta kidigitali. Unaingia kwenye app yako, unaangalia, unapata.
Kwea kidigitali.
Kwea Kidigitali.
Kwea Kidijitali.
Kuna wimbi sasa hivi kubwa la kitu kinaitwa Ponzi scheme. Linatukumba vijana. Vijana wanapenda kupata faida ya haraka. Vijana wengi wa vyuo, kuna vitu wanaanzisha Ponzi scheme ni kama ni software ambayo watu wanaanzisha, watu wanaweka hela, wanaambiwa utapata hela. Kwa sisi kama si vijana, inabidi tuongee na vijana wenzetu watoe kwenye hili wimbi, maana hamna hela ya bure. Kuna kitu kinaitwa kama Scatec. Ilianzishwa mwezi wa 7 na hisi. Imekufa juzi kati hapo. Ilikuwa na ni hivyo hivyo, unaweka hela alafu unaambiwa sijui unafanya kitu gani, alafu unapata asilimia fulani ya hela. Kuna makampuni yako mengi, sitaki kuyaongelea zaidi, ambao vijana wanapigwa kweli. Vijana wanalizwa. Kwa sababu gani? Vijana anataka kupata faida ya haraka. Kijana anasema kwa 20,000 naweza nikatengeneza 60,000 kwa mwezi. Alafu hiyo kampuni ni wanasema imesajiliwa na vitu gani, lakini sitaki kuongelea swala hilo ndani kwamba hizi kampuni ni hela yako wewe unalipwa na mwenzako kwa sababu wote mmeweka hela. Kwa hiyo hichi kitu itakuwa vijana wengi wakijue. Mtu anakuja anakuambia kuna kitu fulani, labda kuna hizi hiyo kama naongelea kama Scatec. Mtu anakuja anakuambia kuna nimekutumia linki, jiunge, weka hela afu utapata hela. Unataka huyo mtu unamwambia hichi kitu kinaenda hivi na hivi, kwamba hizi ni Ponzi scheme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama vijana inabidi tuwaeleze vijana wenzetu kwenye swala la hizo Ponzi scheme. Watu wanapigwa, watu wamepigwa, juzi mtu ametoka kupigwa. Watu wamepigwa hela kweli. Ni kitu ambacho ndio wimbo ambao vijana wengi sana wa vyuo vyote Tanzania hamna kijana ambao hajui hizi swala. Sijui eka hela fulani, sijui vitu kama kuna hiyo Scatec, alafu kuna moja inaitwaga Mola Empire, ilipita siku mingi, una watch video sijui YouTube, alafu unapata hela. Hivyo vitu vinatesa sana vijana sisi. Yaani kwenye rika yetu sisi vijana tunateseka sana na hivyo vitu. Kwa hiyo sisi vijana ambao tukijua hasara hivyo vitu na tukijua jinsi tunafanya kazi, tunaweza tukaenda kwenye jamii tukawaeleza vijana wenzetu kwenye swala la hizi Ponzi scheme. Waachane na hivi vitu kwamba ni uongo na hivi na hivi. Ila kwa kujazia zaidi, serikali jamani, tunaomba muingilie kati kwenye hili swala. Zimekuja nyingi sana Tanzania. Vijana wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa.
Wizi wa mitandao unaofanyika na vijana wengi kweli tumekuwa wahanga wa matukio haya, kwa sababu tunajikuta tunafuata mikumbo. Linapozuka jambo wote tunaelekea huko bila kutafuta na kutaka kujua kwamba je, jambo hili litakwenda vipi au linafanyikaje au ni namna gani, basi ili kabla sija invest au kuingia kwenye hilo swala nikawa na elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hilo. Ukijaribu kuangalia ulinzi wa taarifa zozote ni jukumu la wewe kwanza mwenye hizo taarifa. So ukitaka kujua, wengi tumekuwa watu wanashutumu sana haya matatizo ya wizi wa mitandao kwamba ni watu waliosoma fani za TEHAMA ndo wanafanya. Si kweli. Ukijaribu kuchunguza, asilimia kubwa watu wanaifanya hivi vitu vya hasa kutumia uwezo wa social engineering, Si wote waliosoma teknolojia ya habari na mawasiliano. Wengi wanasoma YouTube, wanaangalia watu wanavyofanya, then wanatumia ile convincing power kutoka kwa mtu mwingine, alichokisoma kutoka kwa mtu mwingine, then yeye anakitumia, then anakitumia vice versa wrongly. Sidhani kama kuna mtu ambaye amepoteza, ameinvest muda wake wa kutosha miaka miwili mitatu kusomea fani fulani, alafu akatumia ile fani yake vibaya, aliyakuwa anajua kabisa nikitumia ile fani vibaya, serikali ikinigundua, then naweza nikaishia jela ama nikaingia matatizoni. Tuondoe mitazamo hasi kuhusiana na teknolojia ya habari na mawasiliano. Wacha watu wajifunze, then kwenye kujifunza tutahakikisha, then utakuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya nchi zilizoendelea zinategemea teknolojia ya habari na mawasiliano. Wacha watu wajifunze, then na sisi tupush nchi yetu tufikie kule ambapo nchi zingine zimefika.
Hivyo vitu kweli vipo, na kwa digitalclubs inasaidia katika kuwataarifu vijana, kwa sababu wahanga wakubwa ni vijana katika swala zima la kutake preventive measures kwa ajili ya kusolve vitu kama hivyo. Na pia elimu tunayopata pia inasambaa, si kwamba itaishia hapa.
Kwa upande wangu mimi ningependa kuwapongeza TCRA kwa kuanzisha hii digital club katika mashule. Kama tungeweza kukutana vijana Tanzania tukaweza kuchangia mawazo yetu kwa pamoja, tungeweza kuiondoa serikali yetu katika utegemezi wa makampuni ya nje ambao wanakuja kufanya kazi za kiteknolojia katika nchi yetu. Kwa sababu vijana wa chuoni sio kwamba uwezo hatuna, ila uwezo tunao, ila ni huu usimamizi au ni ile kuwezeshwa, bado hatujawezeshwa kikamilifu kutoa mchango wetu katika serikali yetu. Mimi ningependa kuhamasa TCRA waendelee na moyo huu, kwa maana tukiwa na vijana wengi tunaweza tukaipeleka serikali yetu katika uchumi mkubwa sana kwenye swala la teknolojia.
ICT for Future Smart World. Nani anajua maana ya smart world?
To me, hiyo ICT for Future Smart World nilivyoelewa ni kwamba yani we are using ICT ili baadaye tuje kuwa na dunia ambayo everything itakuwa inaenda systematically kwa kutumia the same technology.
Hapa leo tumeweza kujifunza ni namna gani tunaweza tukatumia TEHAMA, kwa mfano kutumia robots kwa ajili ya kilimo, na tuweza kuongeza mapato zaidi katika sekta hiyo.
Pia tumeweza kuonyeshwa jinsi wasichana tunaweza tukafanya vitu mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukawa engineers katika sekta mbalimbali.
Tumejifunza pia mabadiliko ya dunia kutokana na teknolojia.
Nowadays our world is all about technology. Kwa it is very important for the girls kujua most about technology.
Na nime encouraged kuchukua ICS na kusoma masomo ya science kwa ajili ya maendeleo ya taifa yangu na kwa mimi mwenyewe pia katika maisha yangu ya baadaye. Na hapa sasa hivi naelekea shambani kujifunza zaidi jinsi ya kutumia ICS katika kuproduce more in agriculture.
Vifaa vya IT hapa tunavitumia kwenye vitu gani? Tunavitumia kwenye kucontrol temperature, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol maji, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol nitrogen.
Tumeangalia upandaji wa hoho za njano, nyekundu na za kijani. Nimegundua jinsi gani naweza nikayaweka masomo yangu katika upandaji huu, hasa somo la ICT.
Nafurahi kuona TCRA wako mstari wa mbele katika kuandaa eventi za namna hii kwa sababu ni za msingi sana.
Masomo ya sayansi ni masomo mazuri sana kwa sababu yana application nyingi sana kwenye maisha ya kawaida, yana application nyingi katika sekta nyingi za maisha, katika uchumi, katika biashara, katika afya, zaidi na zaidi, hata kama sio sasa.
Wakati tukihitimisha kipindi chetu cha mawasiliano kwa maendeleo, nikukumbushe kwamba iwapo una suala lolote linalohusu malalamiko, mrejesho kuhusu huduma za mawasiliano, usisite kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia simu ya bure ambayo ni 0800008272. Usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na anwani yetu katika mitandao yote ya kijamii ni TCRA_Tanzania.
Mawasiliano tunakutana na kitu kingine tunasema cyberspace. Ukiingia pale unakutana na mambo mengi sana. Ukienda unataka kujifunza ujasiriamali, unataka kujifunza kuwa mbunifu, utatoka na elimu kubwa sana. Lakini ukienda bila kujiandaa, unataka kufanya nini kwenye mtandao, unaweza ukatoka pia umeharibikiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunatakiwa twende tukiwa tumejiandaa kuvuna mazuri mengi yaliyokuwepo pale. Ndio maana leo tunaona mtu ambaye yuko darasa la 6 naambiwa ametengeneza app, amefanya kitu fulani huko kwenye cyberspace. Kwa siku hizi hatushangai kusikia mtu ameanza kuwa na kampuni yake akiwa mwaka wa pili chuoni. Zamani zile tulikuwa na club za hesabu, tulikuwa tuna clubs za physics, clubs za chemistry, English, club mbalimbali. Sasa tumeongeza klabu ya tali.
Klabu hizi zimekuwa zikisaidia kuhakikisha watu wanatumia mawasiliano katika kujiletea maendeleo na hivyo kama taifa ili tuweze kufikia uchumi wa kidigitali.
Sisi kama wanafunzi ambao tumepata fursa ya kuwa katika Digital Club, tuweze kuwashika mkono wenzetu waweze kuungana nasi ili changamoto ndogo ndogo ambazo wanapitia mtandaoni, kudukuliwa, social engineering, cyberbullying, tunaamini kwa pamoja tunaweza tukasaidia kuzitatua.